Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwa jina naitwa Stanford Langford Mshana, ni rafiki yake na marehemu ambaye tunaishi naye actually. Kwa hiyo siku ya tukio tulitoka nyumbani and then kwa sababu tulikuwa tunatafuta chakula, tukafika kwa rafiki yetu mwingine tukamchukua, tukaenda kutafuta chakula, tukala. Tulipokula tukapiga piga na story kidogo pale. Mida kama ya saa 5 kasoro tukaanza kutoka pale. Kwa hiyo tumetoka pale, kuna njia tukawa tunaelekea sasa nyumbani kwa kutembea. Kwa hiyo tunatembea njiani tukakutana na watu wawili ambao ni vijana tu kama rika letu, wakatuambia bwana, tusaidieni hela ya sigara. Actually yule aliyekuwa anaomba alikuwa karibu yangu, nikamwambia bwana, sisi hatuna hela kwa leo, ila kwa vile sisi ni watu wa mtaani tu hapa hapa, tutapeana tu siku nyingine, tutapeana hii hela. Ndio mmoja akachomoa kisu. Sasa alipochomoa kisu kwa ile hamaki, mi nikawa nimekimbia kidogo mbele mpaka sehemu kwenye mwanga kidogo. Fika pale kwenye mwanga nikawa najaribu kuwasubiri wenzangu kwa sababu tulikuwa watatu, sio? Nikawasubiri wenzangu nikawa naona hawarudi. Kwa hiyo kwa sababu nilitegemea nao watanikimbia watanifuata, ikabidi nirudi nianze kuwaita. Nikakutana na yule mmoja akaniambia, bwana, mbona mmenikimbia? Nikamwambia bwana, hatujakukimbia, mimi tu ndo ambaye nimeondoka pale. Akasema hapana, yule mwingine ameondoka. Lakini kwa jinsi ambavyo nilikuwa na yule naishi naye, nilikuwa na uhakika hawezi kuondoka akaniacha. Kwa hiyo nikamwambia hapana, tumtafute. Ndio tukamtafuta, kumbe alikuwa ameingia kwenye mtaro kwa pembeni hivi. Baadaye tunamuona amechafuka matope na damu. Ikabidi tuanze kutafuta usafiri. Tumetafuta usafiri, lakini nadhani watu wengi labda wale madereva wa bodaboda na kwa sababu ni karibu na kituo cha bodaboda, wakawa waoga kumchukua jamaa, na pia tulikuwa hatuna pesa taslim. Kwa hiyo tukawa hatuwezi, tunawaambia kwamba kesho asubuhi basi tutawapa. Naona wakawa wanasita kidogo. Baadaye tukapata msaada, nikamwambia bwana, huyu tumpeleke kwenye dispensary ya karibu kwa sababu hatujampa huduma yoyote ya kwanza. Tukampeleka dispensary moja inaitwa DTM pale. Pale akapewa huduma kidogo and then wakasema tumpeleke Bochi. Kwa hiyo tukaanza tena kutafuta gari, na gari nayo ikawa shida kupata. Kufika Bochi kama dakika 5-10 hivi, wakaniita ndani, wakaniambia bwana, huyu ni nani wako? Nikamwambia bwana, mimi huyu ni ndugu yangu. Akaniambia basi hatunaye tena. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa safari yake ya mwisho rafiki yangu. Kwa hiyo wakaja polisi, tukatoa maelezo yetu, tukapeleka mwili wake na juzi tukamzika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mimi kwa jina naitwa Bachubira Haruna, ni rais wa chuo cha Mtakatifu Joseph wanaosoma shahada ya uhandisi pamoja na ukandarasi. Leo siku ya Jumatatu tumekusanyika wanafunzi kwa ajili ya kumwaga mwenzetu waliouawa kikatili huko mtaani. Tuko hapa kama maamuzi ya serikali nzima pamoja na wanafunzi kwa ujumla, baada ya chuo kushindwa kufanya hivi, kutupa siku moja ya kumwaga na kumheshimu mwenzetu tuliyekuwa naye kama mwanajumuiya wa chuo hiki cha Mtakatifu Joseph. Wanafunzi wa chuo tulijumuika tukaitazama hilo swala na tukaomba management au uongozi wa chuo Kuweza kuichukulia kwa uzito, kupeleka message kwenye ngazi za serikali au wenye viti vya mitaa, wenye viti wa mitaa kuweza kulichukulia kwa uzito, aidha kuongeza ulinzi kwa mazingira wanafunzi wanakoishi, kwa sababu chuo hakina mazingira hostel za wanafunzi kuishi. Lakini chuo chenyewe au management haikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kama wanafunzi tuliona ni bora tumpumzishe kwanza mwenzetu, alafu tuichukue siku moja maalum kwa ajili ya kumkumbuka na kupeleka ujumbe kwa serikali pamoja na uongozi wa chuo kwamba sasa ni wakati wa kutuhakikishia usalama mazingira tunayoishi na chuo kwa ujumla. Wanafunzi wengi wanatoka mikoani, sio wote wanaotoka jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapotoka mikoani kule, lazima chuo kama chuo kitambue kina wajibu wa kuhakikisha usalama wao wanapokuwa katika mazingira haya ya Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo kwa siku ya leo Black Monday tunamkumbuka mwenzetu, lakini tunapeleka message sasa kwa uongozi wa chuo kwamba utambue una wajibu wa kuongeza ulinzi na usalama kwa wanafunzi. Sambamba na hilo, lazima ubadilishe sera uongozi wa chuo. Tumeenda kumwaga mwenzetu Tumbi, lakini kwa nini wakina Akwilina wanaagwa ndani ya vyuo vyao? Kwa nini mwanafunzi wa Muhimbili aagwe ndani ya chuo chake, lakini mwanafunzi wa St. Joseph aliyeuawa kikatili tukamwagie Tumbi? Tunaomba chuo kiutazame sera zake na sisi tuwe tunapewa heshima kama wanafunzi wa vyuo vingine. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu chuo chenyewe kinaingia ubia na mwanafunzi, kinamtoa kwa wazazi na kumleta hapa kusoma, kina wajibu wa kumrudisha kule pale anapopata matatizo. Kwa kama chuo lazima kitambue kwamba gharama zote za kumbeba mwanafunzi pale anapofariki lazima ziwe chini yao, au watengeneze mkakati wa kuhakikisha wanasaidiana na familia, sio kutupia mzigo familia au kuachia wanafunzi. Wasaidiane na familia kuhakikisha mwanafunzi ule pale anapopata matatizo anarudi walikomtoa. Shabaha namba moja ni masomo, lakini bila usalama wa kutosha masomo hayo hayatofanikiwa. Toka nimeingia kwenye uraisi ni mwaka mmoja sasa umepita, nimeweza kuona matukio matatu ambayo naweza nikasema. La kwanza, aligongwa gari mwanafunzi anaitwa Kiovele, alikuwa anasoma shahada ya umeme, aligongwa gari pale, na yeye tulimzikia, tulienda kumwagia Tumbi. Sambamba na hilo, gharama zote za kuhusu kumwandaa, kumuhifadhi kwa kipindi ambacho tulikuwa tujamwaga zilifanywa sio na chuo, na wanafunzi. Imetokea tukio la mwalimu anaitwa Mwalimu Hosea ambaye ni mtumishi wa chuo. Yule tulimwagia ndani ya chuo. Tulipomwagia ndani ya chuo na chuo kilipay pati yake. Alifariki mwalimu kabla nikiwa mwaka wa kwanza, anaitwa Mwalimu Maregesi. Aligongwa na gari, aligongwa na gari Mlimani City. Yule mwalimu tulimwagia hapa chuo. Lakini kafariki Kiovele, tumempeleka Mjombe, tulienda kumwagia Tumbi. Amefariki James Tumati John, tumempeleka Manyara, tumemwagia Tumbi mwanafunzi. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni double standard. Sambamba na hilo, tumekuwa tukiongea sana kwamba hapa ajali zimetokea za wanafunzi kufariki. Mimi nimeanza chuo ni karibu wanafunzi wawili kama sio watatu. Kuna mwingine anaitwa Dafroza aligongwa pale mbele ya Mbezini hapo Maliasili, naye tulimwagia huko huko, sio chuo. Tumekuwa tukilalamika tunahitaji tupate matuta angalau magari haya mwendo kasi upungue, mpaka sasa hivi bado haijafanyiwa kazi. Lakini hivyo hivyo sasa tunalalamika usalama ni mdogo, mpaka sasa hivi hatuoni way forward. Mtazamo wa wanafunzi wengi sana wameanza kuingia na hofu. Hofu imetanda miongoni mwa wanafunzi. Tuna wanafunzi wa mwaka wa mwisho, mara nyingi wanafanya hizi tunaziita project, wanafanyia mjini, wanafanyia workshop nyingine baadhi ambazo sio za chuo. Anarudi usiku kulingana mazingira haya hapa Dar es Salaam. Sasa kwa sababu hofu imeshatanda, hata utendakazi ule wa kwa ajili ya masomo haya ambazo ni project umekuwa hafifu. Kwa hiyo woga umetanda, wanafunzi kifika mapema. Juzi tu hapa jana nilikuwa nawapokea hawa kutoka msibani, message imeingia, wanamwarati mwanafunzi asijaribu kutembea, ni vema atafuta hata pikipiki.
Kwa sababu matukio usiku yameendelea kutokea. Kwa hiyo hofu imetanda, naweza kusema kwa kifupi, miongoni mwa wanafunzi. Tumetoka mazingira ambayo ni salama, kwa nini tuishi mazingira ambayo hatujui usalama wake? Kwa hiyo hofu imetanda sana kwa wanafunzi tulionao kwa upande wa usalama.